Kwa majina nafahamika kama Hyper. Yeah.
Imekuwaje ukapata mchongo wa kuwafundisha Miss and Mr TIA?
Yaani sio kama mchongo, hizi ni kazi zetu ambazo tunazozifanya. Yeah. Tunaandaa mashindano mengi hapa, mashindano ya mamisi na mashindano ya vyuo ya mamisi na Mr chuoni. So ni kawaida.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye utayarishaji wa ila hapa shindano?
Of course ugumu sio ulikuwa wapi, ugumu bado upo na bado unaendelea. Kitu ambacho kilichotuia ugumu sana ni katika kuwapata washiriki na kuanza kufanya nao mazoezi. Maana asilimia kubwa wengi wao walikuwa hawafahamu. Kwa mpaka mtu kuja kumtrain akae sawa, ugumu unakuwa kama hapo.
Yeah, bana, baada ya kupata washiriki na vitu vingine kama hivyo, shindano rasmi linategemewa kufanyika lini?
Yeah, of course shindano rasmi litafanyika tarehe 17 mwezi wa 7 2021 na shindano litafanyikia Buzuruga Plaza hapa hapa. Yeah, kwa hiyo watu wajipange tu kuja kushuhudia show ambayo iko vizuri sana.
Mshindi ambaye atakayepatikana kwenye hila hapa shindano atapata kitu gani?
Yeah, of course tumetarget mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Washindi watapata zawadi. Pia bado tunasubiria wadhamini ambao watakaoweza kutoa zawadi zao binafsi. Tumeweza kuwapigia kuwasiliana nao siku ya leo, lakini wametuambia kesho wataweza kutujibu proposal zetu. Lakini kwa upande wetu kama agency ya The African Muse Talent Agency, kwa upande wa wakaka na wadada ambao watakao miss, atakao kuwa miss, eti miss, Mr and Miss. Kwa upande wa dada atapata shilingi 300,000 na upande wa kaka atapata shilingi 300,000 wa kwanza. And wa pili atapata 200,000 na wa pili mwingine wa upande wa girls atapata 200,000, lakini mshindi wa tatu atapata simu.
Unakuita nani?
Naitwa Dines Jonas.
Dennis, ushai kushiriki kwenye mashindano kama haya?
Hapana, ndo mara ya kwanza.
Maswala labda ya modeling na vitu vingine?
Labda nimejaribu mara moja.
Ushai kujaribu?
Model.
Kwa hiyo ni mara yako ya pili?
Yeah. Mambo ya modeling.
Bado mambo ya modeling. Ulikuwa unajaribu kwa namna gani?
Yani ni kwamba niliitwa na kampuni nikaenda nikashiriki, nikapiga picha, ila bado yani ndo kazi changa bado.
Kampuni ilikuwa linahusu vitu gani?
Nahusu vitenge, kanga, mashuka na kadhalika.
Kwenye hapa mashindano ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kama wewe?
Nimejifunza vingi. Kwanza confidence na mambo mengine mengi. Pia kuna competition kubwa ambayo pia imetujenga. Imetujenga kuweza kujifunza zaidi.
Nani ambaye amekuinspire kwa hapa Tanzania wewe kuingia kwenye modeling?
Kusema kweli ni mtu mmoja wa Marekani. Kwa jina lake halijanikaa vizuri kichwani, maana jina gumu kusema kweli.
Hapa Tanzania hakuna model yote ambaye unamfuatilia?
Hapana, kwa Tanzania hapana.
Mbona kuna mamodo wakali, kuna kina Garissa, kuna watu wengine wengi tu.
Yani kwa sababu huyu ambao ametu expire pale shuleni. Kwa hiyo mimi hapa ananiambia dogo, mimi napenda ujiunge. Kwa hiyo na mimi hapa nikajitokea kukubali nini, kwa sababu na mimi nilikuwa mfuatiliaji, najitahidi kupendeza, kuwa smart hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wewe unategemea nini kwenye mashindano?
Nategemea kushinda kwa kishindo kikali.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Kitu chochote labda ambacho unawaambia vijana wengine ambao wana talent na hawajai kujaribu talent zao.
Mimi nawaomba wajaribu, wajitahidi, kwa sababu hichi kitu yani nje ya masomo kuna vitu vya pembeni ambavyo vinaweza kukusaidia ukafika sehemu, kwa sababu hujui unakutana na kina nani, ni ushauri wa watu, watu unaongea nao huwezi kumjua ni nani, maana tunakutana sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Naitwa Regina.
Regina, ushai kushiriki mashindano kama haya?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi? Masuala ya modeling.
Sijawahi pia.
Ni kipi ambacho kimekuvutia wewe kuingia kwenye mashindano?
Kilichonivutia kwanza, ninapenda, nilikuwa ni ndoto yangu mojawapo kufanya hivi vitu.
Yeah. Changamoto zipi ambazo umezipata kwenye haya mashindano?
Changamoto bado sijapata changamoto kwa kweli.
Kwa hakuna anayekutisha, yani hakuna cha zaidi ulichokiona.
Hakuna ananitisha.
Au sio? Kwa tutegemee labda kwenye haya mashindano utashinda au una wasiwasi?
Hamna, nitashinda, ninaamini nitashinda.
Kuna ubunifu gani ambao umeuandaa?
Ubunifu upo, yani nitauona tu siku yenyewe.
Nje ya Miss na mambo ya modeling unajihusisha na kitu gani kingine?
Napenda tu kusoma pia. Yeah.
Hauna kipaji tofauti na hicho?
Kipaji kingine kucheza.
Kucheza muziki.
Yeah, kucheza.
Ni mwanadada gani ambaye anakuvutia au ukiangalia unatamani kuwa kama yeye?
Flaviana Matata.
Tu mwingine?
Mwingine Miriam Odemba.
Ndo watu kutokea Tanzania ambao unawakubali.
Wanita Mohamed Selemani.
Kabla ya kuingia kwenye ila mashindano ushaikuwa mwanamitindo na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, hapana, actually sijawahi kuwa mwanamitindo, lakini nilikuwa na idea, lakini sikuwahi kudiriki kufanya kitu kama hiki.
Kipi ambacho kimekuvutia wewe kushiriki kwenye hili hapa shindano?
Kitu ambacho kimenivutia ni ile kwamba nina talent, ninaweza nikafanya. Yeah, maana hiki kitu kinatoka moyoni, ninakipenda na naweza nikakifanya, ndio maana nimethubutu kufanya. Yeah.
Changamoto zipi ambazo umezipitia hadi hivi sasa?
Changamoto labda ile tunajua kitu kama hujawahi kukifanya kwa mara ya kwanza ulikuwa unakifanya unaona kama ni kigumu. Ya ile catwalk na nini, lakini the way unavyokuwa unafanya unazidi kupata nini, kupata ile experience fulani. Ya changamoto ni kwamba ile catwalk tu, jinsi ya kutembea.